Mkuu wa Operesheni na Mafunzo ya Kijeshi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Meja Jenerali John Jacob Mkunda amewataka askari wapya wa jeshi hilo kuishi kwa viapo vya utii, kulinda nchi na mipaka yake ikiwa ni pamoja na kumtii Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Samia Suluhu Hassan. Meja Jenerali Mkunda ameyasema hayo wakati akizungumza na askari zaidi ya 2000 ambao wamehitimu mafunzo ya matumizi ya silaha za kivita katika pori la Pongwe Msungule, Msata mkoani Pwani.
Kulinda katiba ya kiapo kitakuwa na mambo matatu ya msingi: kumtii rais wako ambaye hivi sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ni lazima umtii. Sambamba na hilo, ndani ya kiapo hicho pia kutakuwa na swala la kulinda katiba ya nchi hii. Sasa hiyo katiba mtailinda kwa kiapo.
Hii hali ndio inawajengea uhodari na ushupavu kuweza kukabiliana na jukumu gumu zito la kulinda nchi hii.
Mafunzo ya kijeshi utasoma darasani, utasoma kote, lakini usipokuwa na ujasiri wa kupigana ukiwa kwenye mazoezi porini, unakuwa bado hutoshi kuwa askari. Hata mtakapomaliza mafunzo mkienda vikosini, msisitize kabisa kwamba lazima mpate muda wa kufanya nini? Mazoezi ya porini. Wazi? Hata ukiambiwa pita mbele, ukipigwa risasi tujue adui yuko wapi, wote mtagombania kupita mbele. Wazi?
Kwa kipindi chote mpaka kufikia leo walichokuwa katika zoezi hili la medani wameweza kufanya vizuri na uhakika, na ninaomba sasa hawa wako rasmi kuweza kuandikishwa katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama askari wapya.
Nataka kusema tu ulitupa kazi wa kuwafunza vijana hao waweze kuwa wanajeshi. Tumeweza kuifanya kazi hiyo kwa moyo wetu wote na kwa uzalendo wa hali ya juu, na kiwango ambacho umekifikia wewe leo umekuwa shahidi.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ya TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.